Firdaus TV,
Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.
Na masahaba zake na wale wote ambao mmekubali kuacha ya kwenu mkauchenga muda kuja kusema na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah azikubali ibada zetu za swala, semeni amin. Pasina kuyatizama madhaifu yetu, Allah azikubali moja kwa moja, na Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kwa baraka ya Ijumaa ya siku ya leo, kila mwenye zito Allah kalifanye kuwa ni jepesi, semeni amin. Na kila aliyosimamishwa kazi baada ya kutoka hapa apate simu ya faraja ya kurejesha kazi, semeni amin. Na kila mwenye ugumu wa maisha Allah subhanahu wa ta'ala akamkunjulia riziki zake, na wale wote wagonjwa waliokuwa na maradhi wanauma, wengine tuko nao majumbani, wengine tuko nao mausarini, Allah akawape shifa kwa baraka na utukufu wa siku ya leo. Waislamu, nimefarijika kabisa, lakini nimehuzunika nilipopewa mwaliko kwamba nije kuswali hapa. Allahu akbar, kasema mimi pangu pakavutia mchuzi, napewa mwaliko wa kuja kuswali. Allahu akbar. Na njia hii ya Mbagala ilikuwa iko na changamoto ya foreign. Baadhi ya msafara wangu wa magari nikamwambia simama, mimi nikabadilisha gari, nikachukua gari ya Alphard, nikasema nakwenda kuswali sababu mzee Jamhuri, mzee wangu mlezi, amekuwa ni mwenye kunipigia. Wakati ninapita hapo, kuna vijana walikuwa wamesimama, wakawa wanajiuliza, hivi yule ndiye Sheikh Sharif Firdausi? Pale mimi nikamwambia bwana, mimi ndo mume wa wachawi, ndo mimi. Basi nikazidi kuwavuruga zaidi. Sema la ilaha illa Allah. Waislamu, kwa wasionifahamu kwa majina, naitwa Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadiri. Ukinipatia vizuri ukanisemeza mme wa wachawi, nafurahi sana. Huku wachawi wapo? Wachawi wapo huku? Kunaitwaje huku? Mwananyamala. Wachawi wapo? Mbona mwitiki wapo? Kwa baraka na utukufu wa siku ya leo, Allah ajalie wachawi wakivuka barabara wapate ajali, wagongwe, wakatike katike vipande. Semeni amin. We mzee, bwana usemi amin? Hebu mtizame mwenzako anasema, semeni amin. Amin. Hivyo vya kichawi, moja ya kiapo cha kichawi. Siku ya saba umeingia kwenye chama cha kichawi, wanga watasema wewe hautakuwa tayari kujiunga na sisi. Utaambia niko tayari, watakwambia kafukue maiti iliyozikwa siku 60. Kama ni mwanaume watakwambia kaifukue ufanye nao jimaa, tendo la ndoa. Hiyo ina uafadhali. Leo mnasikia masheke, mnasikia baadhi ya watumishi wanasema kwamba wanga wanawala watoto wao wa kuwazaa, mwanga anamla mama yake. Na imamu umetoa khutba ambayo inasema bilul walidayya, kuwafanzia ihsani wazazi. Nami nitapita kidogo alafu niombe dua, tufunge, tupeane mkono tuweze kuondoka. Semeni insha Allah. Wanga wabaya sana, na ukisikia mchawi anamla mtoto wake wa kumzaa, wallahi wa billahi tallahi, ni maneno ya ukweli. Ile siku ya 18 umeingia kwenye chama cha kichawi, watakwambia karibu katika majalis ya kichawi. Wakati katika majalis ya kichawi watakupa kifuu cha nazi, utafungua kifuu cha nazi. Baada ya kufungua kifuu cha nazi utakuta kuna konokono na jongoo. Utaambia nimekuta konokono na jongoo, watakwambia tunaomba umtafune. Anatafuna mwanga konokono na jongoo, wewe unaona kichefuchefu na kinyaa, kwa sababu mimi na wewe sio mwanga. Mwanga kitendo cha kutafuna jongoo na konokono, kwamba anakuwa yuko tayari kulifanya lolote pasina hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi niombeni dua tu Allah nipe umri mrefu. Na haya mauti pia ukiyasema hayachelewi kukuchukua. Mwenyezi Mungu ajalie malakal mauti kama anakuja muda huu, anzie huku safa za nyuma kwa mashekhe, aje baadaye baadaye. Semeni amin, sababu kufa kunatisha sana. Ukiwa unazungumzia hizi habari za kichawi lazima uwe unajiamini. Mimi ninaye Allah subhanahu wa ta'ala. Wazee kama hawa ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa sharafu wamekaa ili tuweze kuomba dua sote kwa pamoja, ili Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kutumove one place to another place. Habari zetu leo zimekwamishwa na wachawi. Wa kumlilia kumsemeza ni la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, kwa sababu ya Allah ni farij al-ammi na ni kashif al-ammi. Leo Allah subhanahu wa ta'ala, kwa dua nitakayofanya hapa, kila mmoja Allah subhanahu wa ta'ala atampa hitajio lake. Sasa mimi nikiomba dua, wallahi dua zangu ni mustajaba. Fa amma bi ni'mati rabbika, utake sawa ustake sawa, aliyopewa kapewa. Ili neno subhanallah mnalijua? Hebu semeni subhanallah. Tena subhanallah. Mimi nina uwezo wa kusema subhanallah mara saba nikakunyoshia kidole tukakuzika. Unaona maskala, simama tukujaribishi. Subhanallah.
Watu. Na hakuna shekhe wa aina yoyote wala sharifu wa aina yoyote ile anayeweza kupresenti uchawi mbele ya watu, mbele ya hadhara. We nenda kwenye mitandao utizame mimi, utizame mikutano yangu nayoifanya. Huyu hapa mzee Jamhuri ambaye ni mwenyekiti wa Almaridi mkoa wa Dar es Salaam. Mimi naanza kuhubiri nikiwa na mwaka mmoja na nusu miwili, nabebwa mabegani kwa kina mzee Jamhuri. Subhana wa Ta'ala na atibu katika hutuba yake na gusagusa masheke, sababu we out of the time, tuko nje ya muda. Khatibu katika hutuba yake ya mwisho, katika hutuba yake ya pili, japo nimechelewa, amesema kudum na adhkari, ala bidhikrillah tatma'innal qulub. Rasulu sallallahu alaihi wasallam anasema jadidi imanakum bila ilaha illa Allah, zitengenezeni imani zenu kwa utajo wa kusema la ilaha. Nami ninakuachieni faida, japo Allah subhanahu wa ta'ala akiniwafikisha nitarudi tena. Semeni inshallah. Mimi leo nakupa zawadi, nakupa dawa. Mimi ni mtu wa madawa. Napokusema dawa sikusudi wale masheke zenu wanakuja hapo na present mada nzuri, baada ya hapo masheke tukutane nje, na dawa yangu ukinywa mashine inasimama, kama una mke usichukue. Hawa ndio wanawalibu dini. Dawa ninayokupa tushikamane, tudumu na uradi wala ilaha illa Allah. Wallahi utanikumbuka. Hebu tuseme la ilaha illa Allah. Sisi tuliopata fursa kulelewa katika jirsa za wazee wa Tarikatul Qadiria, tabi na tabiina waliopita, vilivyo wanusuru ni adhkari. Mlete Nabiullah Musa, mlete Nabiullah Yunus alayhi salatu wassalam, mlete Ibrahim alipotoka katika moto anasema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Nabiullah Yunus alipokuwa katika tumbo la samaki anasema la ilaha illa anta subhanaka inni. Hii ni adhkari, na asije kusemeza mtu kwamba ukimtaja Allah haipo. Kumtaja Allah wallahi ndiko kuliko nusuru mitume na manabii. Hii adhkari Mtume anasema alaikum, jibidisheni, jipindisheni sana, zilazimisheni imani zenu kwa kusema la ilaha illa Allah. Wazee wa zamani walijua umuhimu wa adhkari. Alikuwa na uwezo kusoma adhkari, akamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, akajikuta ile adhkari inambeba, anajikuta yuko katika ardhi ya Tanga. Sallu ala nabi. Utakuta mzee wa zamani salatu siku ya Ijumaa, siku tukufu kwa Waislamu kama siku ya leo, ambayo siku ya Ijumaa utukufu wake umepatikana pale Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ndani ya siku ya Ijumaa ombeni dua. Katika siku ya Ijumaa kuna kitu kinaitwa saatul ijaba, saa ya kujibiwa, na Allah kwa baraka zake na huruma yake aifanye saatul ijaba kuwa ndiyo sahihi. Semeni ya Rabbi. Hebu kila mmoja afungue kinywa, sema ya Rabbi, Allahumma ya Hayyu. Hizi si sauti. Allahumma ya Hayyu. Nataka uko nje, hata kama kuna wanga majumba ya walipuke moto hapa leo leo. Sema Allahumma Rabbun nas, Maliki nas, Ilahi nas, ya Rabbi, ya Rabba Musa wa Rabba Harun, ilahana ya Allah, Sayyidana ya Allah, hajatuna ilaika ya Allah. Haja zetu zipo kwa la ilaha, zipo kwa la ilaha. Amekaa mzee wa zamani kikao kama hivi, ameshika tasbili yake, au amekaa kwenye chumba kama zawia, anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu ya Allahu ya Allah, Allahu ya Rahmanu ya. Unamwita Allah subhanahu wa ta'ala kwa khushu'i bihurufu nida, unaweka ya, unamwita ya Allah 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 ya Allah. Sote sauti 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 sauti. Allah Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Hapo unajisikiaje katika moyo wako? Alafu anakuja mtu asiyojua kuchanua ndevu, asiyojua kuoga, anakuambia ati kufanya haya ni bidaa. Bidaa ni wewe na bibi yako mchawi. Ujue shekhe, kuna familia baba mchawi, mama mchawi. Kwa kusema la ilaha, sisi hatuna imani. Sema la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Nimalize kufunga kwamba hotuba ya leo imejitosheleza kuwafanyia wema wazazi. Wengine wazazi wenu ni wachawi. Japo kuna watu wanasema mama yako mzazi miezi 9 tumboni hawezi kukuroga. Hao ni waongo na hao ni wachawi. Kuna baba mama ni wachawi. Na kama kuna mtu mzazi wake ni mchawi, Mungu amuue leo leo. Bwana mwisikia amin? Kabla hujalishwa uchawi. Siwapendi wachawi, hata kama ni mama yangu mzazi, kufa leo leo. Wanga wabaya sana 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 sana. Leo kuna mtu anachukiwa mpaka na mtoto wake wa kumzaa. Uongo kweli? Uongo kweli? Hapa niseme nagawa pesa sheke, kuna mtu atanyosha, utampita kimavi alichokuwa nacho. Ashachanjwa mpaka katika maovu, hata kusikachanjwa. Inna lillahi, inna lillahi. Mama ni mama, mama ni mama. Kijana mmoja unajua sisi wanaume kidogo wajanja, alimpa mwanamke mimba katika ndoa akamwacha. Mama akateseka na mimba yake, ni kisa cha kweli namaliza. Katika kuteseka na mimba, mama anajifungua mtoto ana jicho la kulia. Mtoto kanavyoendelea kusoma akienda skuli, watoto wakambadilisha jina wakanamwita Kijicho, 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 Kijicho. Mtoto anamaliza primary na sekondari, mama anauza mali zake zote, anakwenda katika ardhi ya India kufanywa operation wa jicho moja amwekee mwanae. Mwanaye anasoma, anapata degree, anapata master, anajenga jumba kubwa sana mbali ya mama yake. Akawaambia walinzi wake, mwaka wote lisije kuja mama halina jicho moja likasema kwamba mimi ndo mtoto wake. Basi mama aliposikia mwanaye anapatikana sehemu fulani, mama ameenda msikitini kuombaomba, anapata nauli, anakwenda pale alipokuwa mtoto wake. Mama anafika pale, wale walinzi wanamwambia, bosi wetu hawezi kuwa na mama ambaye hana jicho kama wewe. Mama amekaa pale mlangoni, muda si mrefu bosi anaingia na gari yake V8, anafunguliwa geti, bosi anamwambia, wale walinzi wanamwambia, bosi, kuna mama limekaa pale nadai kwamba wewe ndiyo mtoto wake. Allahu akbar, sema Allahu akbar. Bosi anamfuata anamwambia, wewe paka, mbwa, koko, wewe aliyokuambia uje hapa ni nani wewe? Hili jicho lako utawatisha wanangu. Mama anaondoka. Alipoondoka mama anakaa siku ya kwanza anaandika wasia, siku ya pili mama anakufa. Mama anakufa na acha usia mkubwa. Kijana aliposikia mama yake kafa, kachukua t-shirt kaziprint, kaziweka picha za mama yake, akaandika love you my mommy, nakupenda sana mama yangu. Wanakijiji wanamwambia uruhusiwi kuja kumzika mama yako, mama yako kafa kwa sababu ya pressure. Mbia ila mzee mmoja akasema, nilikuwa karibu na mama yako, kaniachia barua. Yule mzee anamkabidhi kijana barua, ile barua imeandikwa ujumbe, mwanangu, mwanangu, nakupa siri ambayo ulikuwa huna. Mwanangu, hukuzaliwa na jicho moja, mimi nilitoa uhai wangu nikakupa jicho. Mwanangu, baba yako alikataa mimba ikiwa na umri wa miezi 2. Mwanangu, leo umepata mali, umenisahau kama mimi ni mama yako. Mwanangu, mwanangu, nakufa, siko radhi na wewe fi dunia wal akhirah. Leo kwa sababu wewe uko hapa Dar es Salaam, mzee wako yuko huko bara, yuko pwani, yuko wapi, yuko Zanzibar, yuko Tanga, yuko Bukoba, yuko wapi, Tabora, popote, Mtwara huko. Umefika hapa sasa, umenunua kijesti chako, umeandika Zedon, na mwenye vyeti andikeje sasa? Zedon. Hujui mama yako anakulaje, hujui mama yako analalaje, hujui mama yako yukoje. Hii ni hutuba kubwa sana. Mwenyezi Mungu akujalie khatibu, na nitakupa fursa, utakuja kwenye studio zangu za Firdaus TV uweze kurekodi mada hizi, lakini pia pale namba ya kuchangia maendeleo itaandikwa namba yangu. Na mimi inshallah pia uje upange, uje ofisini nami leo kidogo nikupe kidogo hii ukanywe maziwa, usiweke kwenye mfuko. Anayekuangalia kwa jicho baya Mwenyezi Mungu akamtia upofu leo leo. Bwana usemi asante, nitagaili mimi. Sema la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Allah anaweza kubadilisha maisha yetu. Nifunge maneno yangu kusema kwamba there is another life after this life. Our God tell us innaka mayitu wa innahu mayitu. Muangalie ni saa hii, ipo saa hii, saa unaona yazunguka, ipo siku itakuja kusimama kwako. Leo hapa kila mmoja anawaza akhira, kila mmoja anawaza nje. It is good. Ndio Rasul sallama wasia wake wa mwisho anasema akthiru min dhikr, kithirisheni sana kukumbushana jambo ambalo linakata ladha ya dunia. Na ukikumbuka sana kufa, I mean that sika na kwamba utashindwa kufanya kutafuta riziki yako. Ukijikumbusha kufa, utakaa katika maisha ambayo anayaridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Tukae katika toa ya kumtii Allah. Sema amin. Ndugu zangu, maisha haya ni mafupi sana. Mwenyezi Mungu ajalie mwisho uliokuwa mwema. Wachawi acheni kuroga, Wezi acheni kuiba. Wazee wa msikiti mpo, wazee walioswali siku ya leo, kwanza nyie mnakaribia kufa. Basi mzee mmoja ananitizama mara mbili mara tatu, ya Rabbi, kituko hiki mmekipata wapi? Bidua kadari zake Allah na kuamsha wewe uliokuwa umelala. Unaambiwa subiri dua, unaondoka na mjeje wako huo unaonuka. Subiri dua baba, mipango yake Mungu inabadilishwa na dua. Kuna watu waliandikiwa umaskini, dua ndio inaweza kubadilisha ukawa tajiri. Semeni amin. Hebu ongezee, sema Allahumma amin. Sema Allahumma amin. Hebu sema ya Razak, ya Razak urzuqna rizqan khair, rizqan wasaa wa halala wa tayyiba. Ilahi anta ta'lamu kaifa hali hajib duana bijai rasuli. Rabbi, wazijua hali zetu, tujibu dua zetu kwa baraka ya Bwana Mtume Muhammad, kwa baraka ya Bwana Mtume Muhammad. Uislamu nisiseme sana, nataka tuingie kwenye dua, semeni inshallah. Lakini pia hapa nimeambiwa na ujenzi wa kujenga sehemu ya kuosha wagonjwa. Du. Imekaa kaa vibaya lakini basi. Au kuna mtu anasema mimi wasia wangu nikifa nisioshwe? Yupo? Sasa tumwambie Mungu sehemu ya kuoshea maiti au maimamu watakuwa wameweka mtego, kwa sababu tulikuwa tunaiona tunajikumbusha kufa. Hii sehemu haituhusu, tutakwenda kuoshewa pengine, hatutoi. Tumwambie Mungu hivi. Mnaonaje? Kama kuna msikiti mmoja, mimi kwa mama yangu ni Uganda, Mzee Jamhuri, mama yangu ni Uganda. Pale Uganda Ziforaba ndio kwa mama yangu mzazi. Baba yangu ni Mnyamwezi wa Tabora. Swallu ala nabi. Ndio ninakwambia nyie Wazalamu, mtoto wenu mimi. Japo Wazalamu wengi wachawi. Ukiona tuna aksi Ijumaa, mwambie imamu akupe maiki usimame hapa, sema baadhi ya Wazalamu ni wachawi. Waambie tu. Waambie. Waambie tu, waambie. Au hatibu Ijumaa ujichanganye, leo nazungumzia uchawi. Wachawi, wachawi, wachawi. Shekhe, shekhe, shekhe. Utakuja kuadhini saa tatu asubuhi. Unaambia watu salatu khairu minan naum, sala ni bora kuliko usingizi. Saa 3 hiyo shekhe. Wa naudhu billahi min dhalik. Tuseme ni Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kafanyeni dua, semeni amin. Kwa hiyo inshallah, mabwana mmenipa jukumu mabwana. Bwana mimi siwezaji kuchangisha msikitini. Kama kuna mtu ananijua, miwani nivue, inawezekana utakuwa mchongo. Umeniona? Hii miwani ni mbwembwe kidogo, tunajua ukiwa shekhe kijana lazima uwekeweke mbwembwe. Sema la ilaha illallah. Allahu jamilu yuhibbul jamal. Allah ni mzuri. Sharifu mwenyewe anauma macho. Simui macho. Hizi ni mbwembwe mbwembwe, najua habari za vumbi. Sema la ilaha illallah. Mmeniona vizuri eh? Mmeniona na wachawi kama mmo mmeniona. Wachawi nyote ni wake zangu. Sijakosea wala sijateleza. Wachawi, hata kama una bibi yako yupo huko Nanjilinji Mtwara huko sijui Kisiju huko kwa Sheikh Anwari, basi ye ni mke wangu. Mke wangu. Najiamini, Mwenyezi Mungu anijalie. Anipe umri mrefu. Mimi zawia yangu ipo Kongowe. Zawia yangu na mimi sitafuti kiki. Kuna mtu anatafuta kiki. Mimi zawiani kwangu nakusanya mamia ya watu, nina kumbizo. Patisheni ngapi? 2. Panda gari mwambie nishushe Kongowe kwa Sheikh Sharif. Ninajaza kumbi patisheni 2. Na kila Jumapili nina dua ya awamu 2. Dua za awamu. Hawa watu wote ninawajaza, nina shida ya kutafuta umaarufu kwa watu hao. Nina haja ya umaarufu kwenu nyie. Mimi namshukuru Allah jina nishakuwa nalo. Sababu mchawi anakujua jambo dogo hilo. Wachawi wake zako jambo dogo hilo. Si dogo Sheikh. Naambiwa wachawi hamna akili na Mungu awaue leo leo. Wachawi nyote ni washirikina, wachawi nyote ni wapumbavu. Nawaambia maneno haya. Vile sehemu ambazo ruhusiwi kusema uchawi, mimi ndo ninasema uchawi. Nimesema leo wapemwe wananiambia ya akhi unarudi, niwaambia nilivyokuja sikuwapeni habari.
Sema la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nimekwenda huku sehemu huku kwa hawa wa Makonde wanapaita wapi, sijui Ngende, sijui Ngende huku watu wanapokwenda kuchukua uchawi. Nimekwenda sehemu moja Tanga inaitwa Amboni, kwenye mapango ya Amboni. Nimekuta wamejenga kijumba, watu wanakwenda kuomba mizimu. Unachinja mbuzi unamwacha, baadaye kesho ukirudi mbuzi hayupo. Kuna mizee inalinda pale. Ile ukitoka ile mizee inakwenda kupika supu, inakwambia majini washachukua mbuzi. Mimi nimekwenda Omani, baba mmoja amekufa, ameacha pesa za majini, pesa za bilioni 5, bilioni. Wamekuja waganga kutoka sehemu mbalimbali, ukienda kuchukua zile pesa anakuja joka chatu, joka chatu. Basi tumekwenda pale, tumefanya tawasuli ya Sheikh Abdul Sheikh Huwes, fanya tawasuli 19, tunakwenda pale, yule nyoka basi kaungua kawa majivu. Tumekwenda tumechukua mpunga sasa hivi alhamdulillah. Nikatoka nikanunua lenji yangu moja, nikanunua VAT yangu moja. Maisha nishayapatia. Wewe kalia tena roho mbaya, alhamdulillah, fama bi ni'mati rabbika fadis. Siwazi cha kukila wala siwazi gari la kutembelea. Mchawi vipete pete vyako na vaa chako. Sallu ala nabi. Sallu ala nabi. Mimi natamani mwaka ujao nikija hapa pote ziwe zimepakiwa gari za waumini waliokuja kuswali. Nyie mmesema mnatafuta sehemu ya kujenga kwa ajili ya kuosha maiti. Niandikieni barua, nileteeni ofisini kwangu, nitamtafuta mkafiri mmoja mfuga nguruwe aje akujengeni sehemu ya kuosha maiti. Choo, choo, sema na bafu. Bwana mwepesi wa kusema na choo. Tutoeni kwa ajili ya Allah. Semeni amin. Na mimi sitaki nyote mtoe, na mimi nitatoa fungu langu. Semeni inshallah. Tena inshallah. Ila swala la kuandika barua, andikeni barua, tunaomba mtujengee sehemu ya kuoshea maiti. Na inawezekana anawezekana akaja kuoshwa inawezekana akaja kuoshwa msaidizi wako Sheikh Sharif. Usimtaje mimi Sheikh. Acha habari za kufa bwana. Wallahi mimi naogopa sana kufa. Naogopa sana kufa sababu damu ndo kwanza imechangamka. Nyie mnasemaje? Kufa kubaya Sheikh. Mwenyezi Mungu atujalie risana dhakira wa qalban shakira. Atujalie ndimi za kumtaja na mioyo ya kumshukuru yeye. Unakufa aliyakuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekuridhia. Tena kuridhia kwenyewe Allah radhiyatan mardhiya. Kama imamu ulioswalisha nao na sauti nzuri sana. Mwenyezi Mungu ahifadhi Qur'ani yako, akujalie kila la kheri, akujalie basi mwaka huu na wewe japo upate KGST cha kutembelea. Nimemwombea dua asije kutoboka sema ameenda Filmason, maana wengine hamchelewi. Hamtuulizi wakati tunatafuta, mnakuja kutuuliza tushapata. Sheke na begi lako unataka kuchomoka, chomoka. Mungu ana shida na sisi. Innahum yakidu qaida wa akidu qaida famahilil kafirina. Ni Allah. Maneno haya unayaacha, unavuka barabara, bodaboda inakukata miguu. Unasikia wakadhabu biayatina kidhaba, ukakidhibisha zake Allah. Unajua lazima uchane Qur'an, hata kuyakimbia maneno kama haya. Wazalamu wanasema usimdharau mtu usiyemjua. Wewe hujui mimi nina siri gani baina yangu mimi na Allah subhanahu wa ta'ala. Sema la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Nitawaomba watu wachache waje kutoa sadaka, semeni amin. Lakini watu wataka kuja kutoa sadaka, naomba nikupe masharti. Semeni amin. Sharti la kwanza, naomba ukija kama umevaa kofia ivue kidogo. Sema amin. Mimi nitataka nikushike kichwa tu. Semeni amin. Nikushike kichwa tu, na ukikaa anza kufanya istighfar. Sema la ilaha illallah. La ilaha illallah. Na tusiondoke, nataka tuondoke sote kwa pamoja. Kuna zawadi nataka niitoe. Semeni amin. Mimi ninaposema zawadi sitoi madawa. Sitoi. Mimi kila ninapokwenda huwa natoa sadaka. Natoa sadaka yangu mimi huwa nagawa maji. Watu wa Qur'ani watusemeza fajanna minal ma'a kulla shay'an. Bwana Qur'ani hai. Allah amesema nimefanya kila kitu kinakuwa hai bil ma'a, kupitia maji. Mimi zawadi kwangu sitibu kwa dawa, natibu kutumia maji. Sab'atal ma'a, maji ya aina saba. Ugonjwa wote unauma ukinywa umepona. Sallu ala nabi. Lazima hivi vitu uwe navyo. Hata nyumbani pale ulipopanga kuna mpangaji anasumbua time ya swala, anapiga mziki, nataka nikuelekeze kombora la kulifanya. Tafuta chumvi ya mawe, somea tabati ya saba. Bila kusomea tabati ya saba, nenda ukamwage mlangoni. Akivuka ndo ameenda, akirudi anarudi kuhamisha mizigo yake.
Ulikuwa unajua? Ulikuwa unajua? Una mtu unamdai hataki kukupa, kazini wanaletewa majungu, katafute kitu kinaitwa jani la mbazi. Jani la mbazi. Ukishachukua lile jani la mbazi, lile jani la mbazi nenda ulivalie katika soksi zako, ila jani hilo la mbazi liwe ni jani la kujidondosha. Ukisema ushirikina mtume akufanya hapa hapa inaitwa Manzese, Mwananyamala. Mtume alikaa Mwananyamala. Tutolee ujinga wako, ujahili wako. Sema la ilaha illallah. Nataka nikuelekeze hiyo ya kumtia mtu wenda wazimu. Shekhe huko naenda mbali. Hatuendi mbali. Ukichukua chumvi ya mawe ukachukua na kibiti upele ile ukachanganya, kuna jitu linakuzingua. Mwambie tu Mungu, Mungu jamani, mpe ukimwi wa mwezi mmoja. Kuna ukimwi wa kutengeneza, kuna kansa ya kutengenezwa. Mimi usiombe nikujue kwamba unanifuatilia maisha yangu. Wallahi, humu misikitini viongozi kuna watu wanawafanyia sana fitna. Utasikia imamu anakula pesa, huyu panya, hii 200 200 mbovu, hii pesa mliochanga Ijumaa kama inafika 200,000 mimi nakupa milioni 1. Hesabuni, anza kuhesabu. Au 100,000, nimeenda mbali, 10,000 na mtia mfukoni ukale viepe na mke wako. Hajatuna ilayka ya Allah ya Rahman ya Allah ya Rahim ya Allah biasmaika alhusna ya Allah sallimna min albala, biasmaika alhusna ya Allah sallimna min albala, biasmaika alhusna ya Allah sallimna min albala ya Rahman ya Allah ya Rahim ya Allah ya malak almulk ya Allah bi'izzatika wa jalalika ya Allah ya rafi'u ad-daraja irfuna darajaka ya rabbal alamin. Allahumma taftah lana abwab ar-rizqi jami'an nasika ya rabbal alamin. Allahumma bikuburika بالأسرارك يا رب العالمين. هو الله في الأرض هو الله في السماء يا مسبب الأسباب سبب الأسباب يا رب العالمين. اللهم رضي شفاءات وكذ أن حاجاتنا من ألسنتنا وخلل لنا من أملنا رشدا. ربي مولانا غفر لي والوالدين والوالدي وجميع فلانك من المسلمين يا كريم الأفا يا منذر الشفاء رفيع الدرجة يا من إذا أراد شيء أن يقول له كن فيكون. Hebu sema أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bismillahir Rahmanir Rahim. Haya maneno nakuomba yatamke kwa yaqini. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi alladhi la yadur ma asmi'i shay'un fil ard wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Allahumma ya hayyu, Allahumma ya qayyum, Allahumma ya dhal jalal, Allahumma ya dhal kalam, Allahumma ya badi'u samawat wal ardi ya Allah. Ya Rabbi, kwa baraka zako na utukufu wako, saa hii tunaelekea kwako, huenda ikawa ni saatul ijaba. Ya Rabbi, yakubali maombi yetu baina ya kaf na nun. Ya Rabbi, haja zetu ziko kwako. Ya Rabbi, ikiwa nimehusudiwa na binadamu na majini na marafiki, ya Rabbi nakuomba, ikiwa nimefungwa au nimeondoshewa baraka, kila ninachokishika kiongezeki, kila ninachokifanya kinapungua, ya Rabbi nakuomba walionisahau wanikumbuke. Rabbi, ikiwa nimefungwa kupitia athari zangu, ikiwa nimefungwa kupitia athari zangu, nyayo zangu, au athari ya mavazi yangu au nywele yangu, ya Rabbi nakuomba, ikiwa nimefanyiwa sihiru dakhiru au sihiru kharij, ikiwa nimefanyiwa zongo la kichawi, ikiwa nimekumbwa na upepo mbaya, Rabbi nakuomba ubatirishe uchawi. Wa khulqiya sa'alatu sajidin. Sema maneno hayo, wa khulqiya sa'alatu sajidin. Sema wa khulqiya sa'alatu sajidin. Inna Allaha sayabtur, inna Allaha sayabtur, sayaj'al Allah, sayaj'al Allah yusra ba'da al-yusra. Rabbi nakuomba ukalainishe mioyo ya watu wote walionisahau wakanikumbuke, walionibroko ya Allah wakanifungue ya Allah, walioniahidi kazi ya Allah wasilale waniwaze mimi ya Allah. Ya Rabbi nakuomba biashara ninayoifanya ukaitie baraka na ukaitie nuru. Ya Rabbi, kizazi changu hakina baraka, watoto wangu wanafahamu, kawahifadhishe kitabu chako ya Allah. Ya Rabbi, maisha yangu kuanzia hivi sasa kwa baraka ya dua niliyofanyiwa leo, na mimi nina imani na haya ya siku ya leo, Rabbi nakuomba ukanifungue, Rabbi nakuomba ukanihifadhi kama ulivyohifadhi ashabul kahfi. Ya Rabbi nakuomba uninusuru, hakika ya wewe ni Nasir. Unsurna ya Allah, ihfadhna ya Allah, fa innaka khairul hafizin. Ya Ghaffar, Ya Ghaffar, ya Saidan, ya Maulan, ya man idha arada shay'un, ewe mwenye kuamuru jambo kuwa lana linakuwa. Dakika 3 4, hebu tia nia, inamisha kichwa chako, umebananisha viganja vyako, hebu tia nia. Just talk with God which you want on this time. I dislike everyone to talk with his God. Muda huu napenda kila mmoja aseme na Mola wake juu ya mazito aliyokuwa nayo. Usimwambie Allah ukubwa wa matatizo yako, ila matatizo yako yasemeze ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mwambie Allah, katika ndugu zangu fulani umemjalia mali, Rabbi anawasaidia watu kando, kwa nini asinisaidie mimi? Mwambie Rabbi, mama yangu zamani tulikuwa tuna muamala mzuri, mama yangu leo ameingiwa na nini? Ya Rabbi, sijui ukaribu wa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Rabbi, nina maradhi anatembea kwenye mwili. Rabbi, nina maradhi anatembea kwenye kichwa. Rabbi, nina maradhi ya ganzi. Rabbi, nina maradhi ya kusroko. Rabbi, nina fulani ibni fulani, wafanyakazi wangu ninaofanya nao kazi, nikiingia ofisini wanione. Una ofisi yako, mwambie Allah, ninakuomba kwenye ofisi yangu, Allah nakuomba ukanitilie wepesi, ukanitilie mvuto, ukanitilie baraka. Kuna watu wengine Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia mali, amewajalia riziki, lakini wakishika pesa wanapigwa chuma ulete. Kama umewekewa alama ya kutoa, leo mimi nakuwekea alama ya kujumlisha, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yuwatusemeza ud'uni astajib lakum, niombeni mimi nitakujibuni. Usiwe na haraka, usiwe na haraka sana. Na kuomba leo mwambie Allah, mwambie Allah, mimi ni mtumishi wa serikali, naitumikia serikali. Rabbi, nina kiwanja changu Chanika, nina kiwanja changu Tambani, nina kiwanja changu wapi, popote mwambie Allah, Allah akashushe rahma yake, akatelemshe burhani kwa baraka ya asma, kwa baraka ya ismullahu al-a'zam. Allah akafanya jambo. Allah yuko ardhini na Allah yuko mbinguni. Huwa Allahu fil ardi, huwa Allahu fis samai, ya musabbib al-asbabi sabib al-asbabi. Kama wamekuandikia ajali, kuna watu wameandikiwa ajali na majini. Mwambie Allah, mimi naendesha chombo changu cha usafiri. Allah, kama kuna ajali nimepangwa iko mbele yangu, Allah nakuomba ukaiondoshe. Wewe mfanya biashara wa bajaji, mwambie Allah, leo nimepaki bajaji yangu, nimekaa kumsikiliza Sheikh Sharifu, sijui siri gani huyu mtoto anafanya, sijui amepatikana wapi. Allah nakuomba kwenye bajaji yangu ukanifanyie sahala. Ikiwa wezi wanaiba unawapa. Katika nia yako usisahau kumwambia Allah, all and all, don't forget, usisahau kumwambia Allah husnul khatima, mwisho uliokuwa ni mwema. Just talk with God. Ni pointi kubwa. Mwambie Rabbi husnul hatim, maiti yangu itaonekana ya Allah, nitaliliwa ya Allah, nitahuzunikiwa ya Allah. Madhaifu ulionipa Allah leo imekuwa ni bakora ya kuniadhibu. Wenda umaskini uliokuwa nao leo huitu kwenye vikao vya familia kwa sababu wewe sio tajiri. Subhanallah. Mama yangu unanisikiliza, wenda kukosa kwako kizazi leo imekuwa ni bakora ya kukuadhibu. My brothers and my sisters, those who are looking me, those who are watching me now, mnaontizama ndugu zangu mliokuwa Ujerumani, America, UK, Cape Town pale, basi popote mliko, just talk with your God on this time inshallah. Don't learn this video, usikimbize video hii, please and please, just talk with your God. Kila mmoja hebu msemeze Allah, mwambie Mwenyezi Mungu, mimi nina mazito, sifanikiwi katika maisha haya, wenda ukawa unaniadhibu kwa zinaa niliyoifanya. Rabbi, Rabbi, nina biashara yangu mimi nafanya kazi ya udalali, mimi nafanya kazi ya Rabbi ya kukopesha vitu. Rabbi, mimi nina kiwanja changu nauza. Allah, nakuomba nikimwambia mtu maneno yangu yasikike, nikienda pala watu wanitetemekee, nisikilizwe. Sema ya Latif, sema ya Latif, ya Latif. Pangusa uso wako mara saba. Inna fatha la fathan mubin, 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 fatha la fathan mubin, inna fatha la fathan mubin. Mkono wako wa kulia kamata usoni. Mkono wa kulia tu kamata uso. Sema ya Nur. Sema ya Nur. Tanawarta. Tanawarta binuri kanawirna. Pangusa mara tatu. Shika tumbo lako. Sema ya Shafi, ya Shafi, ya Shafi, ya Shafi. Inna Allah sabtur. Pangusa tumbo mara tatu. Sema amin. Tena amin. Mimi haya maneno imamu asije mtu akaleta complain. Allahumma ya Nur, ewe Nur, tanawarta binuri kanawirna. Rabbi tusafishe. Ukiwa asubuhi unaweza kusoma uradi huu. Chukua maji ya msikitini, yafanyie ya Nuru tanawarta binuri kanawirna, alafu pake usoni uende. Ya Nur tanawarta binuri kanawirna. Ukiweza kusema ya rafi'u daraja irfa'u daraja, ewe mwenye kupandisha watu vyeo, nipandishe watu vyeo.
Sallu ala nabi. Una maradhi? Mimi naletewa watu wanaumwa. Watu wanaumwa. Mkono. Una ganzo na nini? Bismillah. Kama umeandikiwa stroke, basi hiyo stroke basi kwa idhini ya Allah akaibatilishe na akaiondoshe. Wa khulqi sa'alatu sajidi. Hebu jitingisha hivi. Urushe mkono. Urushe, usiguse, rusha. Mabadiliko yapo hayapo? Waambie Waislamu wakusikie, yapo hayapo? Sitaki kidogo, nataka shekhe, nimepona mimi. Rusha tena. Takbir. Takbir Waislamu. Unasikiaje mzee wangu? Allah akupe shifa inshallah. Allahumma anta shafi dhabul bas anta shafi la shifa illa min shifaka. Baadaye upate maji yako ya kunywa. Bismillah. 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 Kidogo tu. Achama mzee wangu. Bismillah. Mabwana mliokunywa maji ni machungu matamu. Chama tena Sheikh. Bismillah.
Shehe, hii mikono
Mikono. Bismillah. Mzee wangu hapa. Bana watu wakae. Bismillah isha bismillah kafi. Basi watu wakae inshallah. Baadaye picha tutapiga inshallah. Watu wakae. Mwishoni baadaye. Sema la ilaha illallah. Wakina mama nanyi mtapata maji. Tukae inshallah. Hiyo ni ya kwako mzee, bahati yako. Sema la ilaha illallah. Mabwana nimebakiwa na chupa chache. Semeni inshallah. Hapa msikitini khatibu baba yangu nitatoa chupa 10. Nitatoa chupa 20. Chupa 20 kwa akina baba, chupa 5 kwa akina mama. Semeni inshallah. Mimi ofisini chupa moja nauza 100,000. Sema la ilaha illallah. Nalinga mliokunywa maji machungu matamu. Yaani umo mimi sijaweka madawa. Ila kilichoongezeka ni mnazi na kivumbasi ndicho kilichosagwa. Kwenye blender andika YouTube, andika namna ya kutengeneza maji ya Fathul Jasadi au andika Firdaus TV, utaona maji hayo nikiyatengeneza. Una mtu sijui amevimba bawasili, hemorrhoid imevimba. Mtu amevimba sijui korodani huku, basi mwambie hanywe. Kiuno kinauma, yani hivi kama vile lizee. Angalia mlivyokaa. Kila mmoja hivi. Nikisema simame kia. Oh, kunywa maji haya uone habari zake. Kiuno kinapotea. Una ofisi yako, una mafuta yako ya kupaka, mimina vifuniko vile kwenye mafuta, koroga koroga, unapaka. Watoto wasikia waambiliki, kunywa. Una mke, wengine mmeoa wachawi, akikataa kuyanywa mtelie kwenye rosheni. Kwenye nguo zako wakati zinafuliwa, wakati wa kusuuza, chukua vifuniko 7, mimina kwenye ndoo ya maji, alafu uweze kusuuza. Na maelezo nimekuandikia hapo, Al-Fathul Jasad, maji yanafungua hayo. Sema la ilaha illallah. Mzee Jamuli mapema tu, alhamdulillah, huna baya wewe. Sema la ilaha illallah. Mimi huwa naisha hapo, sio kama wale waoni, huna baya ukifa uozi. Mtu uswali alafu naambia ukifa uozi, pepo ya nani? Amina, huna baya basi tu. Sema la ilaha illallah. Watakao uhitaji nitatoa pale kwenye gari pale Alphard pale, kuna kijana wangu amevaa kanzu nyekundu. Chupa moja utalipia 5,000. Ukiona ni nyingi, subiri shekhe yote anayekuja kuuza dawa zangu za kiume, chukua. Tumeelewana vizuri? Unataka mawili, unataka matatu, unataka manne, chukua pale. Kwa idhini ya Allah utanishukuru. Namba zangu ziko pale pale. Hapa sitaji namba yangu ya simu. Semeni inshallah. Naomba inshallah tufanye ikhlas moja, alafu baada ya hapo inshallah tufanye dua. Lakini kabla ya kufanya ikhlas na kufanya dua ya kwa pamoja, na kuombeni. Nilipoteleza mnisamehe. Baba yangu ni fasaha wa kusema hutuba nimeipenda, nitakuja kusoma. Ninapokuwa nimeteleza vijana wenzangu mtanisamehe. Lakini swala la wachawi sijateleza na wala sijaghafilika. Maana Sheikh anazungumza na hamu ya kuongea. Mungu awaue wachawi, siwezi kusahau. Hata mimi nikiwa Alkaaba pale, dua yangu ya kwanza huwa ni kufanyia dua kuhusiana na wachawi. Na ninamuomba Mungu wakati nakufa, wakati natoa shahada, jambo la kwanza nitoe shahada, jambo la pili niwaombe dua mbaya wachawi. Natisha stish. Hata nikiwe Ikulu mimi nimwambia Mungu waue wachawi. Popote nitakaposimama, Mungu waue wachawi. Semeni amin. Wayachie maisha yetu basi, semeni amin. Waachie riziki zetu, semeni amin. Waachie biashara zetu, semeni amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad wallahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabad dayn wa adhabal qabr wa adhabal faqr wa adhabal qiyamah. Allahumma ya hayyu ya qayyum, Allahumma rabbun nas malikin nas la ilaha illa anta la ilaha illa Rabbi, kwa baraka zako na utukufu wako na uwezo wako na ujabari wako, Rabbi tunakuomba usafirishe mabalaa tuliyokuwa nayo. Rabbi Bila umeturudia Rabbi, tujalie ziada katika umri wetu, ziada katika maisha yetu, ziada katika riziki zetu, ziada katika vipato vyetu. Rabbi, kanawirishe riziki zetu, katie baraka ndoa zetu, katie baraka na fahamu watoto wetu. Rabbi, turudishe majumbani kwetu kwa salama na amani. Jalia hatua tutakazopiga kurejea majumbani kwetu, kila hatua tutakayopiga hiyo ni kafara ya madhambi yetu. Ya Rabbi, tunakuomba tunusuru kama ulivyonusuru Nabii Musa kwa Firaun. Rabbi, tunusuru kama ulivyonusuru Nabii Ismail katika kuchinja machinja kondoo. Rabbi, kwa baraka ya mwezi huu wa Dhulqa'da ya Rabbul Alamin, tujibu maombi yetu kabla ya kuingia salatul asr ya Rabbul Alamin. Rabbi, huenda leo ikawa ni Ijumaa yetu ya mwisho ya Rabbul Alamin. Rabbi, tupe ziada za Ijumaa ya Rabbul Alamin. Rabbi, zijibu dua zetu baina ya kafa nun. Rabbi, waghufurie mashehe zetu waliotuachia kazi hizi, yanawirishe makaburi yao kwa nuru ya Lailatul Qadr. Rabbi, wasamehe wazazi wetu waliokwisha tangulia mbele zake. Rabbi, utie nuru msikiti huu. Kila kasidi atakayetaka kuleta farka katika msikiti huu ni kwa sababu ya vijiflemu au vijimaji au vitu vilivyokuwepo hapa. Rabbi, tunakuomba umpe mtihani wa kufa, ikiwezekana mpe stroke asishughulike na msikiti huu. Rabbi, walee uongozi huu waendelee kushikamana kuanzia kwa khatibu na wazee wetu walezi wa msikiti huu. Rabbi, aliyotoa eneo hili kujenga msikiti, Rabbi tunakuomba mlipie badala huko aliko. Rabbi, tunakuomba utungamanishe Uislamu kusiwe na farka. Rabbi, tunakuomba utilie nuru nchi yetu ya Tanzania, uiondoshee mapambano, uondolee vita na hasad na husda. Rabbi, tunakuomba mjalie rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, umfanyie sahala na umri mrefu katika uongozi wake. Rabbi, wajalie viongozi wote wa kiserikali ya Rabbul Alamin wasiojua haki, Rabbi nakuomba waongoze katika haki, waweze kujua kwamba haki ndio mwongozo. Rabbi, tunakuomba wagonjwa wetu waliokuwa mahospitalini, juhudi wanazofanya madaktari, Allah tunakuomba uwaponye maradhi waliokuwa nayo. Wagonjwa wetu waliokuwa majumbani, Rabbi tunakuomba uwaponye maradhi. Ya Rabbi, wafanya biashara waliokuwa mtaa, Rabbi tunakuomba ufungue biashara zao. Rabbi, mtaa huu, msikiti huu, kama kuna jirani mchawi, Allah tunakuomba umpe stroke ya kuparalyze mwili mzima. Allah, mtaa huu kama kuna mchawi anafanya biashara anawalisha watu nyama za paka usiku, anawawangisha watu mtaa. Rabbi, kama kuna nyumba ina misukule, Rabbi tunakuomba mchana kweupe ikawake moto kwa maneno haya tuliyokuomba siku ya leo. Tabbat yada abi lahabi wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba tasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidiha hablum masad idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha qala al-insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka qala yawma idhin an-nasu yasqulu faman ya'mal mithqala khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara sharra an-nas sharra kasrufani ya rabbul alamin. Allah, umechukia wachawi na umesema vibaya wachawi. Allah, usafishe mtaa usiwe na kimbwengo wa aina yoyote. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad alaihi wasallam fadli subhanahu wa ta'ala yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillah. Inshallah tusimame tupeane mkono baada ya mkono kwa kule tuweze kupata picha
Naam, mtazamaji wa Firdaus, mtazamaji wa Firdaus, mtazamaji wa Firdaus TV, kama hivi ambavyo unaona ni hitimisho hili, Dr.
tunakuja huku inshallah, tupeane mkono baada ya tupige picha ya
Sheikh Sharif akiwa amemaliza hivi. Muhammadi wa Allahumma salli, rudi nyuma kidogo. Allahumma salli ala Muhammad wa Allahumma salli ala. Mtazamaji wa Firdaus TV, kama hivi ambavyo unaona ni hitimisho hili la dua mara tu baada ya kuwa dua imehitimishwa hivi, na sasa hizi ni nyiradi tu hapa wakiwa wanampa mkono Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, wakiwa wanampa mkono Sheikh Sharif, na matukio kama haya akiwa na yanaendelea. Nikwambie tu kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Ni nyiradi hizi zikiwa zinaendelea na utaratibu mara tu baada ya kumalizika kwa zoezi hili ambalo na aliangalia mtazamaji kwa sasa, litafuata zoezi la upigaji wa picha ya pamoja baina ya waumini, imamu wa msikiti, wazee wa msikiti, lakini pamoja na Sheikh Sharif mwenyewe kwa pamoja akiwa analifanya hivi. Na wewe mpenda kheri ambaye pia labda unataka crew nzima ya Firdaus TV tuje msikitini kwako tukiongozwa na Sheikh Sharif mwenyewe, basi wasiliana na uongozi wa Firdaus TV kwa namba za simu hizo ambazo zinapita hapo chini. Toa taarifa siku mbili tatu kabla kwamba tunawahitaji na sisi msikitini kwetu, mje mtuombee dua, mtufanyie masala kama haya dua, basi uongozi utakupa jibu la kuweza kufika kwenye msikiti wako, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafika na dua zitapokelewa tukiongozwa na kiongozi wetu hapa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na ikiwa leo ni siku ya Ijumaa bora kabisa tumeweza kufanya pamoja, na kama hivi ambavyo unaona hawa ni watu ambao Wameguswa na Sheikh Sharif, anaomba apate wenyewe vijana wanasema selfie, akiwa anapiga picha ya pamoja na Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri na mambo kama ndo akiwa anaendelea, kila mmoja akiwa na namna yake, mapokeo yake, na hii ni jambo ambalo linavutia sana katika masuala ya Uislamu. Na tumekuta hapa changamoto ya msikiti huu kwamba wanafanya harambee ya kutengeza sehemu ya kuhifadhia maiti sanjari na sehemu ya kuoshea maiti, ambapo yawezekana leo au kesho nikaoshwa mimi, ukaoshwa wewe, ama mmoja wa ndugu zetu akaletwa eneo hili kuja kuoshwa ama kuja kuhifadhiwa katika msikiti huu Masjidi Jamia Makuti hapa Mwananyamala kwa Kopa, ambapo ndio tumefika hapa siku ya leo Ijumaa nzuri ndani ya huu mfungo pili katika miezi iliyo bora kabisa, miezi ya Kiislamu. Nikwambia tu hii ni Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Lakini yote haya nikiwa na mwenzangu hapa Heri Mpinga Shari. Heri, kwa uchache tu labda wewe hutuba ambayo imetolewa hapa, namna ya kuwakumbuka wazazi, kuwathamini wazazi, lakini pia Sheikh Sharif akiwa mengi ameyaongea, labda kwa upande wako lau kwa uchache.
Kwanza nimepata faida kubwa sana Sheikh alivyokuwa amezungumza mara ya kwanza pale kwamba tofauti wa hekima pamoja na elimu. Elimu unaweza kuwa na elimu lakini pia ukawa hauna hekima, lakini pia unaweza ukawa na hekima ukakosa elimu. Hiyo ni faida kubwa sana ambayo watazamaji nafikiri wameondoka nayo, pamoja na mimi pia nimeondoka nayo. Kitu kikubwa nilichoondoka nacho siku ya leo ni utofauti wa hekima na elimu. Unaweza ukawa na elimu lakini ukakosa hekima, lakini pia unaweza ukawa na hekima lakini ukakosa elimu. Ndio swala kubwa ambalo imamu ambao ametoa pale elimu hiyo, bahati hiyo ametoa kubwa sana kwa muda ule. Lakini pia Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri ametoa pia faida mbalimbali. Waumini wa maeneo haya ya Mwananyamala hatimaye wamefurahi sana kutokana na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri. Amekuwa kila sehemu akiingia anatoa faida mbalimbali. Kwanza anatoa mawaidha mbalimbali ambayo yanahusiana na mambo yake. Tusikize dua mtazamaji wetu wa Firdaus TV kwanza, afu tutaendelea baadaye.
وبنا الحكمة في كل حال. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Amin.
لا إله إلا أنت سلمنا من كل بلاء، سلمنا من كل شدة، سلمنا من كل حسد.
Amin. Amin. Amin.
اللهم إني نعوذ بك من كل شر حاسد إذا حسد. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعلنا في قلوبنا غلا للذين ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم خرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم واحسن أخلاقنا بالعلم وسهلنا أبواب من فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك. اللهم تقبل دعاءنا ونستجب نداءنا. اللهم تقبل دعاءنا ونستجب نداءنا. اللهم اجعل رزقنا وإن كان في السماء فأنزله، وإن كان بعيدا فقاربه، وإن كان يسيرا فيسره، وإن كان في الأرض فخرجه.
Unatazama Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati.